Jamani, naona kaka mnaongea sana eti oh, dada yule ana shimo, si shimo kubwa. Jamani wasichana, tukiweka staili ile ile aliyoweka ule dada, lazima shimo lionekane. Jijaribu wewe na bwana wako, mwambie bwana wako akurekodi kama utojishangaa.
Kama utajishangaa.
Maana naona watu wengi mnaongea shimo kubwa, shimo kubwa, afu wanawake ndio mnaongoza sana kuongelea hayo mambo. Utafikiri kwamba nyie hamna mashimo. Staili ya kifo cha mende jamani, si ndio kifo cha mende kile? Mbozi kagoma kwenda ndio ilivyo. Vitu vya ndani vinaonekana. Lakini ni msafi, sio mchafu. Kwa acheni maneno, maana naona hadi wanaume ni wanaume mizima mmezaliwa na wanawake, mna kazi ya kusema lakini kwa shimo lile.
Haina hata
Jamani wanaume.
shimo gani ile style bwana?
Staili ile mweke demu wako, afu kisha mweka demu wako mrekodi. Challenge hiyo. Afu kisha mrekodi, angalia inatoka kama ile au haitoki kama ile.
Tena ukute hata huyo.
Jamani wanawake, hata kama mkijitetea kwa namna gani, lakini video tumeiona clear kabisa, na nafikiri kabisa kwenye kikao cha wanaume tumekubaliana kabisa kwamba wanawake wote, asilimia kubwa ya wanawake wazuri wana mashimo makubwa. Haijalishi kwamba labda mwanamke wa aina yoyote ukimweka staili hiyo, hapana jamani, kama ni kujaribu tumeshajaribu na tumethibitisha kwamba, kwa sababu hakuna ambaye naweza nikasema kwamba labda afanyi mapenzi. Kwa mwisho wa siku tumeangalia staili ambayo iliwekwa na yule mkaka, basi bila shaka kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanaume huwa ni staili ambayo tunaiweka kwa wanawake zetu. Sasa kiuhalisia jamani, hata kama ndo staili ile, huwezi ukaona shimo kama lile. Moja kwa moja kwamba ni kujitetea tu ambako hakusaidii, na hakuna ambaye anaweza akachangia kwenye hili la kusema kwamba mwanadada yule hakuwa na shimo kubwa. Moja kwa moja jamani, shimo la UDSM aisee, hakuna kama yeye yule dada. Yani kama ni maua mwache apewe, lile sio shimo ila ni shimo la UDSM. Kwa ujumla tunaingia kwa pamoja.